Azania ni zaidi
Ya usafi.
ya usafi kabisa. Basi kama ambavyo nilikwambia, tukienda mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuwa naye Mama Kanumba. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mama wa taifa.
Toleho.
Wabeja.
Toleo sana mama.
Wabeja.
Jamani, nakazia nchi na bendera.
Mbona mnatupa tabu? Kwa sisi ambao hatuelewi mnatusaidiaje?
Alafu naomba kwa sasa, kwa heshima na taadhima, tumvue vyeo Ana kwa kuwa first lady, tumpe tena.
Eh. Eh. Ehe.
Tunampa mama. Mama ndio first lady sasa. Mama, karibu sana. Karibu sana kwenye front page ya Plus 255 Global Radio.
Asante na
Mm.
Basi sisi tuseme kwamba kwanza tunafurahi sana
Mno.
Mm.
kuwa na wewe.
Mm.
Mmoja kati ya watazamaji wetu kutokea nchini Omani anatuambia, anaitwa Mami Mamiza. Unakumbuka Mami?
Mami.
Anasema asanteni sana.
Karibu mno.
Asante sana Mami.
Mimi natamani kujua hilo tabasamu la kumfurahia huyo dada limetokea wapi?
Mami umetisha, watu walikumisi mami.
Na tusha kuvua vyeo, uwezo kwa first lady sasa hivi.
Jana tumekaa humu ndani watu wanauliza mami yuko wapi mami? Au Omani joto limezidi.
Mm.
Mimi nikataka nimtumie vocha.
Sasa
Nikajua labda ni kitendawili kidogo.
Nateseka jamani, nateseka.
Mama, karibu sana.
asante, nashukuru.
Leo hebu tupate maoni yako sasa. Anasema ukubwa ni dawa.
Mm.
Unafikiri nini chanzo cha ukatili kwenye mahusiano kwa uzoefu wako kama mzazi?
Mahusiano.
Mimi kwa uzoefu wangu, kwanza ni shetani.
Ni shetani eh?
Mm.
Ni shetani.
Okay.
Alafu pili, mnapokuwa katika uhusiano kuwa na uvumilivu.
Mm.
Mambo kama haya huwa yanatokea.
Kabisa.
Yanapotokea kabla hujachukua action, hujachukua hatua yoyote. Yaani unaambiwa vuta subira. Subira nayo ni ibada.
Okay. Yavuta kheri.
Mm.
Kuwa na gamba.
Okay.
Sasa wewe unavyoona unachukua hatua, matatizo ndo haya.
Okay. Ndio yanatokea haya sasa, mtu anachoma visu mwenza wake, mwingine anapiga bastola.
Mm. Mm.
Kata masikio.
Hebu fikiria mtu anapiga bastola tatu, mimi ni risasi tatu kwenye kichwa cha mtu.
Maanake hapo hujatatua matatizo bali umejiongezea matatizo. Wewe umemuua mwenzio, wewe uko hai. Unafikiri serikali itakuangalia?
Haiwezi. Mkono wa sheria lazima ukufikie.
Haiwezi.
Okay.
Alafu mama, mi kuna kitu najiuliza, hivi enzi zenu nyinyi wakina dada sisi tulikuwa tusomeshwe?
Tena unaponisomesha unanipa mkataba gani?
Mm.
Kwa mfano umenisomesha, labda waliwekeana mkataba baada ya nani ya masomo nikuoe.
Mm.
Sasa imetokea bahati mbaya ukunioa. Hesabu kama kifo kwamba umemsomesha kabla hujamuoa akafa.
Sio lazima muoe.
Sio lazima muoe.
Mm.
Unaweza kama msaidia kama msamaria mwema.
Majukumu mazito hayo.
Chali sana.
Sibora uniite baba sasa.
Mm.
Sasa tumemsifia sana mami hapa. Amos Mbogo kasema mimi je?
Mm.
Hasa kazi ya dada Amos
Amosi.
Asante.
Uwanja wako.
Unamwambiaje Amos?
Tunakupenda, tuko pamoja.
Uwanja wako.
Unampenda wewe na nani?
Na wewe?
Mimi simpendi.
Awe.
Kwa nini? Naona mbona kama mnamtenga hivi?
Awe.
Amos unapendwa na huyo dada mweupe hapo.
Mkali mkali. Naomba uwe online ukazie kumuona.
Kwanza najua hiyo message sio ya kwenu, ni ya kwenu ya mami.
Mami Mamiza anasema hivi, nawapenda, afu kaeka viemoji kachekri.
Mm.
Wacha wewe.
Mami umetisha. Alafu mami kajibu tena akasema oma ni joto jamani.
Mama anakuja na kipepeo kama nanilio.
Alafu kasema tena hivi, jamani kadada mbona unanibania mwenzio?
Nasikia wivu mami, nasikia wivu.
Ziba masikio.
Mami anasikia wivu. Yo, mwambie azibe masikio. Basi Mama Kanumba karibu sana kama ambavyo nimetangulia kusema.
Mm.
Asante.
Basi Watanzania wana shauku nataka kujua nini ambacho leo umekuja kuwaeleza kupitia front page ya Plus 255 Global Radio. Karibu sana mama.
Asante. Mimi kilichonileta hapa haswa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuniamsha salama.
Mm.
Amen.
Amin, amin, amin.
Pili, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wafanyakazi wa Global waliojitwisha au waliobeba mzigo wa kutangaza ugonjwa wa mwanangu.
Ndio. Mm.
Kiukweli mwanzoni mimi nilikuwa naogopa, nasema watu watanielewaje nini, lakini nashukuru Global wakasema, mama, mficha nini hazai.
Mm. Mm.
Lazima ushirikiane na wenzako.
Lazima ushirikiane na wenzio. Kwa kweli baada ya kuwa amenitangaza kwenye mitandao yenu hiyo,
Mm.
Yeah.
nimeshangaa sana. Watu wa nje usiku kucha wananipigia simu.
Ndio.
Yaani wanapopiga simu cha kwanza wanasema pole, wanakumbuka tena marehemu Stephen Charles Kanumba.
Mm.
Okay.
Mm.
Yaani Sijui nielezeje.
Mtanzania ambaye unatutazama wakati huu na wewe ambaye unatusikiliza kupitia +255 Global Radio, ni kwamba kijana wa Mama Kanumba Seth, kama mnamkumbuka Seth, bila shaka mnakumbuka Seth alikuwa bega kwa bega na Kanumba kipindi hicho cha mambo ya production za movies na nini, lakini pia ameshawahi kuigiza movie kadhaa. Seth anaumwa. Na kama ambavyo umeona kupitia Global TV Online tumeweza kueleza kuhusiana na mkasa huo, na mama mwenyewe alionekana akieleza ugonjwa wa Seth, nasema kwamba Seth ameparalyze upande wa chini. Huku juu yuko sawa.
Kuanzia kiunoni.
Yes, kuanzia kiunoni kwenda chini hakuna mahusiano na huku juu. Lakini amewalilia Watanzania na matokeo yake Watanzania ameweza kumuitikia.
Kweli kweli.
Yes, ndio maana yuko hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kuweza kutoa shukrani na kusema ya kwamba Watanzania kweli sina maneno ya kusema.
Kwa kweli sina maneno ya kusema. Kwanza ile hatua ya kwanza, napenda kuwashukuru wasanii, kwa mfano Johari alinifuata akasema, mama wewe kama mama huwezi. Johari akalivalia njuga, Waswahili wanasema.
Hongera sana Johari, big up, big up, big up.
Yani kwa jina la kisanii Johari, jina lake halisi ni Blandina Chagula.
Chagula.
Akawashirikisha wakina Steve Nyerere, Ray Kigosi, Irene Uwoya na Irene Paul. Ile awamu ya kwanza pale hospitalini wakawa wamelipia wao. Baada ya pale Global wakaona, wakaja wakanioji, nikawaeleza, wakatangaza kwenye mitandao. Yaani kwa kweli japo sijashika, lakini ahadi nini nini zinanitia moyo. Na washukuruni sana wale wote walioguswa na ili janga la Seth.
Safi sana. Watanzania.
Maanake sio siri. Yaani kumbe hakuna aijuae kesho yake.
Kabisa.
Kweli kweli kweli.
Seth aliamka mzima, akaenda kanisani mzima siku ya Jumapili. Lakini kufika Jumatatu alikuwa tayari jina lake limebadilika.
Amefikwa na huo mkasa. Okay, jamani, basi Watanzania endeleeni kuungana na Mama Kanumba, sio kwamba ndio mwisho, amekuja kuwashukuru kwa yale ambayo tayari mmeshaanza kuyafanya. Lakini Mami Mamiza kutoka nchini Oman anasema pole Mama Kanumba, Mungu atafanya afya njema kwa nguvu zake.
Amin.
Ehe, basi ndio hivyo Watanzania endeleeni kumsupport Mama Kanumba, endeleeni kumuombea pia. Kama inawezekana hauwezi kutoa fedha kama fedha, lakini unaweza kutoa maombi.
Ndio.
Kumuombea Seth ili Mungu aweze kumrejesha katika afya yake. Lakini pia kama una uwezo wa kutoa chochote, matibabu, lakini pia hata chakula, kwa sababu muda mwingi mama anautumia kwenye matibabu, yuko hospitali na wheelchair pia.
Na lile wheelchair lile Ndio inanisumbua sana manake sasa hivi Seth ni wa kubebwa, hawezi kusimama, kila kitu ni pale pale.
Okay. Okay.
Sasa ningeweza kupata lile wheelchair ningeshukuru sana.
Na labda ulishawahi kuulizia hospitali gharama za wheelchair ni kiasi gani?
450,000.
450,000.
450,000. Kwa hiyo Mtanzania ambaye unatutazama wakati unakutusikiliza, shilingi 450,000 ndizo ambazo Mama Kanumba anahitaji kwa ajili ya kuweza kununua wheelchair, kwa maana ya kile kiti maalum cha kuweza kumsaidia Seth kuweza kufanya movement za hapa na pale.
Kweli kweli.
Mgila Msimbai anasema pole mama, Mwenyezi Mungu akutie nguvu, amina.
Amin.
Asante.
Ya, amezipata hizo Mama Kanumba hizo pole kuhusiana na Seth. Seth ndio huyu ambaye unamuona katika picha hiyo ambayo inaonekana wakati huu kupitia Global TV Online. Kwa hivyo ndugu yetu ni Mtanzania mwenzetu, kwa hivyo ukiguswa kwa namna yoyote ile basi usisite kumchangia Mama Kanumba. Sia Minja anasema pole sana mama, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Mama, kama ikitokea mtu basi anahitaji kukusaidia kwa namna yoyote, anakupataje kwa mawasiliano?
Namba zangu za simu nafikiri zinapita hapo chini.
Namba za simu hizo, lakini pia unaweza ukataja kwa yule ambaye anakusikiliza wakati huu. Basi naomba Hope uzipitishe namba za mama ili ziweze kupita hapo, watu wa Tanzania waweze kuziona. Lakini pia watu wanaendelea kutuma message. Huyu anasema Abdalla Mutak na watazama kutokea Qatar Doha. Naitwa Abdalla Mutak. Kiukweli kumsitiri binadamu mwenzio kwenye matatizo linalomsumbua ni kuonyesha namna gani una roho ya ubinadamu
Kweli kweli kweli.
Kabisa.
Lakini Sia Minja anasema pole sana mama, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Mami Mamiza kutoka Oman anasema anaomba namba ya kutuma pesa. Sawa, kwa hivyo naomba Biko utufanyie utaratibu namba iweze kupita hapa. Mama Kanumba hajashika namba yake kichwani, lakini naomba mfanye lolote linalowezekana hiyo namba iweze kupita hapa. Watu wanaomba. Sia Minja anasema pia tunaomba namba. Kwa hivyo Watanzania wamejitokeza kweli kweli, wanaomba namba za simu za Mama Kanumba ili kwamba waweze kumchangia.
Kweli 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 kweli.
Katika muda huu ambapo anapambana kuweza kumhudumia kijana wake Seth. Yes,
Lakini pia unajua hakuna kipindi kigumu ambacho anapitia Mama Kanumba kama hiki. Kwa hiyo wakati mwingine si lazima kutoa pesa, ukimpigia tu simu, kumfariji, kumpa moyo, kumpa nguvu, ni jambo ambalo la busara, lakini pia linaweza kumfariji zaidi.
ndio sana sana sana. Kwa hiyo
Well, kwa ambao labda bado hazijaonekana kwa hapo kwenye wanaofuatilia Global TV, namba zake ni 0717
ndio 0717
34 52 31.
34 52 31. Rudia tena mjomba.
Narudia tena ni 0717 34 52 31.
Ndio.
Okay.
Na linatokea jina gani mama?
Florence Mtegoa.
Florence Mtegoa.
Florence Mtegoa ndio linalotokea hapo.
Mtegoa.
Kwa hivyo bila shaka Sia Minja umeweza kupata hiyo namba, Mami Mamiza umepata hiyo namba.
Ni Tigo hiyo.
Lakini pia Gelvas Kasala anasema pole mama kwa matatizo ya mwanao Seth. Mwenyezi Mungu akupe nguvu na uvumilivu. Kikubwa ni maombi kwa Mungu wetu.
Amen.
Yes, mambo ni mengi sana.
Ni kijana mdogo Seth ambaye kimsingi alikuwa na ndoto na mipango mingi. Kwa hiyo katika kuhakikisha tunamfanikisha katika ndoto zake hizo, basi ni jukumu letu kama Watanzania kuhakikisha tunamshika mkono Mama Kanumba ili aweze kumsaidia mwanaye aweze kuendelea kupata matibabu zaidi.
Na hapo ana ndipo ambapo Utanzania wetu unapoonekana na
Kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
ule ubinadamu wetu unapoonekana kwa kusaidiana kwenye matatizo.
Naam, naam.
Tukisaidiana kwenye matatizo basi ndio tunaonyesha kwamba kweli kila mtu anamjali mwenzake.
Mwanzia. Ni kweli.
Kabisa.
Kwa hivyo namba ndio hiyo ambayo tumeweza kukutajia, lakini pia unaweza ukaiandika kupitia Global TV Online, pia imeonekana hapo 0717 34 45 0717 34 52 31. Jina linalotokea ni Florence Mtegoa.
Ndio.
Mama Miza anasema Mungu ni mwema. Kwa hivyo Global TV imeonyesha namba ya Mama Kanumba.
Amen.
Kwa hivyo kwa wewe ambaye unatutazama wakati huu, kwa wewe ambaye unatusikiliza pia unaweza kutumia namba hiyo 0717 34 52 31 kumweza kumsaidia Mama Kanumba kwa ajili ya matibabu ya kijana wake Seth, na jina linalotokea ni Florence Mtegoa.
Wanasema kutoa ni moyo na si utajiri.
Kweli.
Yes, basi ni saa 3:16. Mambo ni mengi sana.
Mno.
Yes, lakini pia kwa namna ya pekee kabisa heshima hii ni kwa sababu ya Mama Kanumba.
Ndio.
Ndio maana tumeweza kufika mpaka muda huu. Ilitakiwa pale saa 3 kamili tu tumehitimisha. Lakini pia kwa sababu ya heshima ya Mama Kanumba sisi tumelazimika kuwa mpaka muda huu tuko hewani, front page ikiwa hewani mpaka wakati huu. Kwa hivyo hatuna la ziada, lakini kwa kumalizia, Mama Kanumba, chochote ambacho unahisi unacho kwa ajili ya Watanzania pia unaweza ukakizungumza wakati huu.
Mimi nawashukuruni sana vyombo vya habari, especially Global. Kwa kweli ile aibu na woga nilokuwa nao mmeutoa.
Ndio.
Nasema ukweli, nimepata ahadi nyingi japo sijakamata, lakini nimepata ahadi nyingi. Usiku kucha napigiwa simu kutoka nje, kila mtu anaahidi nitakachopata, nitakachopata. Nashukuru, nawashukuru wa Tanzania ndani ya Tanzania walishiriki, wakaja hospitali Global hospitali wamefika, nyumbani wamefika, mpaka na Seth mwenyewe wamemwoji, wamemuona kwamba huko juu ni binadamu, huko chini hamna kitu.
Ndio. Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Nawashukuru na wasanii wote walioguswa, siwezi kuwataja wote, lakini nawashukuru
Safi sana. Popote pale walipo, ya shukrani ziwaendee hizo.
Kweli.
especially Johari aliweza kusimamia nani zima, zoezi zima.
Johari.
Johari, Mungu akubariki sana.
Sawa sawa.
No, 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 no.
Akubariki sana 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 sana. Ya Abdalla Mutaki anasema unajua ukiwa mzima hujui thamani ya uzima, na likiwa kwa mwenzio hujui uzito wake. Jaribu kwenda hospitali uone watu wanavyopitia magumu.
Kweli, kweli.
Pole mama.
Asante.
Yes, Abdalla Mutaki huyo amezungumza hivyo.
Kweli, kweli.
Na naomba wasinichoke, naomba wasinichoke, maana
Yes, Mama Kanumba ndio hivyo. Watanzania kamwe hawatakuchoka.
kuna kubebwa, kupelekwa kwenye mazoezi, gharama za hospitali wamesema kwamba hawawezi kumtoa nyuzi wala kumfanyia chochote mpaka nimalize gharama za hospitali. Tumemtoa bila kumalizia deni la hospitali 250,000.
Ambazo ni kiasi gani? 250,000 zinahitajika kwa ajili ya kuweza kumalizia gharama za hospitali, matibabu ya Seth. Kwa hivyo Mtanzania pia usisite kumchangia, pamoja na matibabu hayo pia anahitaji wheelchair ambayo ina thamani ya shilingi 450,000.
Na ni hospitali gani mama?
Alikuwa Muhimbili Moi.
Muhimbili Moi.
Sawa sawa. Charles Elsante anasema pole mno kwa mama I say.
Kwa hivyo tunashukuru, pole zako Bwana Charles, mama amezipokea hapa, lakini kubwa anahitaji kiasi hicho cha fedha shilingi 250,000 kwa ajili ya matibabu, kulipia gharama zile za matibabu, lakini pia shilingi 400,000, yes, 450,000 kwa ajili ya kuweza kununua wheelchair ambayo itamsaidia Seth kuweza kufanya movement za hapa na pale.
Matibabu ya awali.
Sisi hatuna la ziada, lakini ngoja tu nisome message zenu ambazo mmeweza kuzituma. Mnaweza mkanishika shati. Amos Mbogo anasema kupendwa raha, nafikiri alimaanisha Ana alivyompenda.
Ah.
Lakini Mami Mamiza anasema Amos Mbogo kabisa, yani kupendwa ndio mpango mzima.
Okay, sawa sawa.
Mbona mami anapambana hivyo?
Mami bana, Ana amekuona leo.
Hiyo siri ya kambi, achana na
Sisi bwana tuseme kwamba hapa hatuna la ziada, lakini Abdalla Mutak anasema we will not be tired with you mama. Mama ulisema kwamba wasikuchoke, basi Abdalla Mutak anasema we will not be tired with you mama, tutaendelea kuwa na wewe bega kwa bega.
Ni kweli.
Tuko pamoja na wewe.
Hizo ni lugha za watu pia.
Shukrani sana, shukrani sana Abdalla Mutak kutokea Qatar Doha.